Jana tulipita kule kwa ndugu yangu Chongolo, amekuwa katibu mkuu wangu, mimi nimekuwa mkuu wake wa mkoa, na mpaka sasa sisi ni ndugu. Haya mambo ya kazi haya yapo tu, leo una cheo, kesho hauna. Huwezi kumdharau mtu kwa sababu eti leo hana cheo, wewe ndo kajiona wewe mkubwa. Wewe uliyekaa huko nyuma, yawezekana kesho ukawa ndio umesimama hapa. Niwape mfano mzuri. Ninaye mama yangu mimi, alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wakati huo mimi nikiwa mwanafunzi, naenda ofisini kwake, ananipa nauli, tunajipanga hapo vijana wa umoja wa vijana. Lakini alikuwa ni mtoto wa hapa Iringa. Na leo nimemkuta hapa. Mamangu si yuko wapi? Yuko wapi? Yuko ndani. Mamangu hapa Monica Mbega alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wakina mama wa mwanzo mwanzo tunakuwa tunaona wakina mama shupavu. Lakini ametokea wapi? Sasa kama angenidharau mimi leo hii ningekuwa namungunya maneno, lakini najisikia fahari. Ni mama aliyenilea nikiwa mwanafunzi nasoma chuo kikuu pale Moshi. Kwa hiyo maana nasema kwamba usimdharau mtu kwa sababu ametoka kwenye madaraka. Na hata wale wanaomdharau Chongolo wanajidanganya tu. Chongolo bado kijana. Kuna siku huwezi kujua ya Mungu. Anaweza kaja kuwa kiongozi alafu kabaki kusema, hivi kweli? Ndio wale mnaanza kufutafuta mikono bila kunawa. Yaani hujanawa unapanguza panguza mikono tu. Kwa hiyo nyinyi watu wa Iringa ni watu wema, na nafahamu ya kwamba kwenye utumishi wa umma katika nchi hii Iringa ametoa mchango mkubwa sana. Wako watu wameshafika mpaka nafasi ya kuwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo tunatamani mtendewe haki. Si ndio ndugu zanguni? Tumeelewana ndugu zanguni?